Lakini pia mwisho akatuambia masala ya mwenye kuswali ni sunna kudumisha kutazama sehemu ya kusujudia, lakini pia kuwa na unyenyekevu katika sala, kuzingatia kisomo chake, kuzingatia dhikri anazoleta katika sala, na kusali kwa uchangamfu na moyo uliokuwa mkunjufu, moyo uliokuwa hauna bugdha, hauna chochote zaidi ya kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni sunna haya, tumeelewana? Na Qur'ani ukiizingatia kuna athari itakayoleta katika kifua chako. Sawa, kuna wakati unaweza ukasali ukamwona imamu anasoma mpaka anafika sehemu analia, anda wewe pengine inakukuta hiyo sala, kilio chako, kwa sababu mwenye kusali ikiwa atalia kwa sababu isiyokuwa ndani ya sala, sala yake imeharibika. Si tunaelewana? Unaswali umemkumbuka babu yako kwa miaka 10 aliyopita, ndio unalia ndani ya sala. Fungua, lia, ukimaliza kanawe uje utawadhe tena uswali tena. Unaswali ndani ya sala ukumbuka kuna mpunga wako ulikuwa nao ndo wa kodi umechukuliwa, unakumbuka ndani ya sala ndio unaanza kulia. Fungua sala, kaa pembeni, lia, ukimaliza katawadhe ndio uswali tena. Si tumeelewana? Lakini kulia yule ambaye amesababishwa na Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu warda, nisomee Qur'ani. Abdullah akamuuliza, naisomaje Qur'ani kwa yule ambaye Qur'ani imeteremshwa kwake? Akaambia, nimeambiwa nikwambia unisomee. Akamsomea. Akaenda mpaka akafika sehemu yule akasoma maneno anayosema, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema masahaba, ghafla macho yake yakaanza kuchuruzika machozi, akamwambia Abdallah, hasbuk, inatosha. Alilizwa na maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilio kama hiki hakiharibu sana, lakini kilio cha kukumbuka mirathi ya kwenu, kukumbuka majini ya kwenu, kukumbuka wazee waliokufa kwenu, kukumbuka ulichopoteza, unakumbuka katika sala ndio unalia. Fungua sala, sala yako hapo imeharibika. Sawa? Sasa vilio kama hivi kwenye sala vinakuja ma'a tadabburi alqiraa, kwa kukizingatia kisomo. Lakini kama kisomo hujakizingatia, kisomo chako hakiwezi kuleta athari kiasi cha kukufikisha hapo. Na masala ya kurefusha sala, kama ambavyo tumesema, mwenye kusali ahakikishe kwamba raka yake ya mwanzo inaweza kuwa ndefu, lakini raka ya pili iwe ni fupi, isizidi ile ya mwanzo katika urefu. Hizo ndizo nguzo 17 za sala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuzifanyia kazi vyema. Na kwa kuwa leo tupo katika wiki ya kwanza ya Shaaban, manake tumebakisha wiki tatu kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Sawa sawa. Na darasa yetu ikishaingia Ramadhani, kwa muda huu wa magharibi ni uongo kusema kwamba tutakuwa na darasa. Kuna mawili, nikabaki peke yangu hapa au kikabaki kitabu na maiki, sisi tukaenda kufutari. Ramadhani ikiingia, darasa za magharibi zinakuwa tena hazipo. Kwa hiyo darasa yetu tukimaliza Shaabani, manake tunafunga mpaka mfungo mosi baada ya kumaliza funga ya 6 Shawwal. Sasa kwa kuwa tumekamilisha nguzo 17 za swala, inshallah hizi wiki mbili ama tatu zilizobakia tutakumbushana machache yanayofungamana na masala ya kufunga mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya umuhimu wa ibada tunayoiendea, lakini pia kukumbushana yaliyokuwa ya wajibu ambayo yawezekana pengine tunayafanya kimazoea yanatupelekea tukakosa fadhila za mwezi wa Ramadhani ama tukakosa yale yanayotakikana ndani ya funga ya Ramadhani. Kwa Mungu akipenda, kuanzia wiki ijayo inshallah tutatazama kidogo kwa hayo ambayo yanafungamana na mwezi wa Ramadhani. Tutaanzia hayo hayo mambo ya mwezi yenye utata, maana mwezi ndio utata mkubwa huo, si ndio utata mkubwa kwenye mwezi, ama sivyo? Tunakwenda kwenye kugeana majina huko, BAKWATA sijui nani, kimataifa, kitaifa, tunakwenda huko. Kwa hiyo tutakapoingia inshallah katika wiki ijayo tutagusagusa hayo kwa kiasi ambacho Mungu ametufahamisha na ametuwezesha kukielewa na kukisoma kwa wenzetu ambao wametangulia, wazee wetu na mashehe zetu, kwa sababu umuhimu wake ni mkubwa. Maanake kuna masala ya muda wa sala umefika, kuna masala ya wewe una mfano mdogo tu, wewe unafunga Ramadhani kufuata mwezi wa kimataifa, si ndio? Sawa sawa.
Lakini unaswalishwa na imamu ambaye yeye anafunga Ramadhani kwa mwezi huo, wewe unauita mwezi wa Kibakwata. Sawa sawa, tuko pamoja? Mnapishana kwenye kufunga. We Ramadhani mosi, yeye ni Shaabani 30 kwa mfano. Sawa? Wewe Idi mosi Shawwal, si ndio? Fungo mosi Shawwal ni siku ya Idi kwako, si ndio? Yeye ni Ramadhani ya 30 kwake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufunga siku ya Idi anapata madhambi, si ndio? Wewe kwako ndio siku ya Idi, ilhali yeye kwake ni Ramadhani ya 30. Sawa sawa. Lakini wakati mwingine unakuta kwamba huyo mwezi wa kimataifa anamwambia yule mwenzie amefanyaje, anasema amekhalifu sunna, ama mwingine akafika kumwambia kwamba akafikia kusema hasa wewe sio Muislamu kwa sababu ufuate Uislamu, wewe ni kafiri. Lakini nje ya Ramadhani tunafuata katika swala, tunaswali pamoja. Ikiingia Ramadhani tunatengana misikiti, tunabaguana. Hawa funga zao zikoje? Sherehe na wahesabu vipi? Wewe ambaye leo Ramadhani mosi au leo Ramadhani 30 unakwenda kuswalishwa na imamu ambaye yeye itikadi yake leo ni Idi mosi, manake amefungua leo, ameswali Idi, sio sawa sawa? Wewe leo umefunga Ramadhani kwa mujibu wa maelezo ya Uislamu, yeye wewe unavyomtafsiri yeye amefungua ndani ya Ramadhani kwa makusudi, sawa sawa. Yeye anakuona wewe umefunga siku ya Idi, wewe unamuona yeye amefungua ndani ya Ramadhani kwa makusudi. Hawa swala zao zipoje katika kufuatana kwao? Tutayasoma inshallah katika darasa zijayo. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoridhia. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina.